Jambo moja la kushangaza sana ambalo linaendelea sasa hivi kwa upande wa Miriam Chirwa na limewacha watu wengi sana na mshangao kiasi cha kufanya watu wengi wakaamini kwamba kuna namna na kuna kitu kilikuwa hakiko sawa kwenye kile ambacho kimeweza kutokea Miriam Chirwa pamoja na bebi wake kuweza kuachana. Sasa nikaona sio kesi. Kuna video hapa ya ushahidi ambao mimi nitashare na wewe hapa, ambao ndio video ambayo imeonekana kuwa na kuzua pingamizi kubwa sana. Video yenyewe ilikuwa ni ya Miriam Chirwa, kuna kitu alikiongea, nitakusikilizisha hapa, ila kabla sijakuwekea hiyo video, naomba nikukumbushe, tumia sekunde moja tu, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo mimi nitakuwa nakusogezea hapa. Baada ya hapo, like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako. Mimi naitwa Gabi Official. Sasa kuna hii video alipostigi Maimartha, ni ya kwake Miriam Chirwa, isikilize kwa makini kabisa, alafu nitakuja kukwambia nini hapa ambacho kimewaibua watu wengi sana na kupelekea watu kuamini kwamba kuna mchezo hapa ulichezeka ambao sio mchezo wa kawaida, na Miriam anaelewa kile ambacho kilifanyika.
Jamani, nawakaribisha kwenye harusi yangu. Mimi kweli sina cha kusema sana, ila nawakaribisha wale ambao mnawaza kuja, karibuni. Mtapewa maelekezo yote hapa na Maimartha na Damaria, mtapata maelekezo yote, namba tutawekea hapo chini. Ila tu mimi kwa fununu fununu nasikia inafungwa saa 4 asubuhi. Kwa hiyo kama una mpango wa kuja saa 7 umetukosa. Nawapenda sana jamani, maelekezo kamili tutayatoa, wala msijali, muwe na amani, ila ipo karibu karibu hapa. Kwa kama una mpango wa kupata kadi, karibu, ili tujue tunatoa kadi ngapi kwa idadi ya watu.
Sasa yawezekana ulikuwa umewahi kukutana na hiyo video clip ambayo huyo mtoto wa kike alikuwa ana promote of course ndoa yake, alikuwa anawakaribisha watu kwenye ndoa yake na vitu kama hivyo. Ilionekana ni video fulani ya kawaida sana, lakini kama utakuwa ulisikiliza vizuri ambacho ameongea humo huyo bidada kwa maana ya Miriam, utakuja kufahamu kwamba kuna kitu hakiko sawa. Ngoja nikukumbushe kidogo. Alikuwa anawakaribisha watu kwenye ndoa, alafu akaja kuambia kwamba masuala ya nini, kadi na vitu kama hivyo vingi. Ameongea vitu vya kawaida. Lakini kitu ambacho kimekuja kuacha watu wengi sana na mshangao na kufanya video hii trend upya na kusema kwamba Miriam kuna kitu ni kama vile amewaficha watu ni kwamba kwanza kumbuka ni video ya juzi kati, akaambia kwamba ndoa yangu itafanyika siku sio nyingi, hakutaja tarehe. Lakini pia akasema kwamba nimesikia kwa fununu fununu itafanyika asubuhi, so kama ukija mchana yawezekana kuwa umechelewa. Yaani yeye alikuwa hajui mpango mzima kwa ndoa yake itafanyika saa ngapi, itakuwa lini, alikuwa hafahamu. Kitu ambacho watu wengi sasa wamekuja kulalamika na kusema kwamba kuna mchezo umechezeka hapa na ilikuwa kiki. Na kilichokuja kufanya watu wengi sana wakaweza kuamini hii video ni baada ya kujumlisha na kitendo cha Miriam Chirwa kufanya send off katika kipindi ambacho alikuwa anafahamu ni mwezi mmoja umepita tangu wameweza kuachana. Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii watu wameanza kufula upya na kusema kwamba walikuwa wanamuonea huruma Miriam, lakini kumbe alikuwa anacheza michezo, na kusema kwamba kuna watu wamemshawishi aweze kufanya kiki ili mwisho wa siku na yeye aweze kutrend, pengine anataka kuachia ngoma yake. Watu ndivyo ambavyo wanasema hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini irudie hiyo video hapo nyuma ambayo nimekusikilizisha hapo nyuma, isikilize kwa makini, alafu sikiliza tena haya maelezo, utapata jibu sahihi la kile ambacho nakwambia hapa. Kisha tuambie kwenye sehemu ya comment. Je, yawezekana Miriam kweli amecheza mchezo au yawezekana alikuwa serious ila watu tu ndo wanamfikiria vibaya? Comment yako ikihusika hapo chini tukomentisha sana, lakini usisahau tu kusubscribe kwa sababu kuna story nyingi sana za kushangaza nitakusogezea hapa ili uweze kufahamu kile ambacho kitakuwa kina happen. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka wakati mwingine, bye bye.